Ewane, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji? Karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Januari tarehe 19, ni wasaa mzuri kabisa ambao mimi nakukaribisha katika magazeti na tuweze kupitia habari kubwa katika magazeti. Jina langu ni Jobson Paul. Basi mimi naomba nikupitishe katika magazeti habari kubwa, na kwa kwanza na gazeti la Jicho la Mkristo zamu yangu linasema mwanamke akisema atakushughulikia kimbia. Habari, makala, neno, historia, afya, vitabu, tangazo, michezo. Hili ni gazeti la zamu yangu, na gazeti lingine ni Habari Leo ambalo linasema serikali ya bana wakaguzi wa ndani fedha za mradi, machinga watoa kauli moto michikichi. Raia Mwema pia habari zinasema Makonda anasa, mahakama kuu ya amuru ashtakiwe, Sabaya afunguka, SMS za Mbowe zasomwa kotini, wanachama 11 kuchuana ACT Wazalendo, na sababu ya kupanda na kuvuma. Huu ni Mwalimu Mwakasege. Gazeti lingine ni Habari Leo michezo ambayo inasema Simba watuliza mashabiki, Nabi apongeza usajili Yanga. Gazeti la Uhuru linasema Rais Dr. Mwinyi azidi kuipasha Zanzibar kiuchumi, sababu za mauaji ya kifamilia nchini zatajwa. Na gazeti la Nipashe linasema mbivu mbichi uspika CCM, mkewe Sabaya, nitahakikisha mume wangu anakuwa huru. Habari Leo pia linasema serikali ya bana wakaguzi ndani fedha miradi. Gazeti la michezo Nipashe nasema Pablo amchambua Boko, ushahidi kuitafutia Yanga ushindi. Gazeti la Mwananchi linasema maswali lukuki moto masokoni. Hii ni baada ya kuungua kwa soko la mrithi wa Maalim Seif ACT Januari 29. CCM yaweka kiporo mchujo wa uspika. Meseji za Mbowe Luteni ulio zatajwa. Mwanaspoti nasema Chiko tunabeba mapema tu. Anza na 7 Yanga. Mastaa wekewa milioni 70 mezani. Sako aliamsha upya. Da, kumbe ni Morrison. Oscar aongea na Kibu.